Want you here late in the night. No, and I have to go and I have to see my daughter off. Because we are wazees now, Steve. Although we started as vijana, we are now.
Naam, mtazamaji, bila shaka ni muda ambao umechukuliwa na wananasa mawakili wa NASA wakiweza kutetea uwasilisho wa mawakili wa rais ama Uhuru Kenyatta ambaye kuchaguliwa kwake ndo kunapingwa kwa sasa. Wakati huu ni kwamba mkao huu unachukua pumziko kidogo kwa takriban saa moja hivi, kwa mujibu wa jaji mkuu yule ambaye ni David Maraga ambaye amezungumza kwamba mwendo wa saa moja utakuwa narudi ili kuweza kusikiza pande tatu, haswa cha msingi na cha muhimu zaidi mwendo wa saa moja itakuwa ni ile ripoti ambayo inasubiriwa ripoti ya kuweza kudurusu mitandao, kompyuta na vile vile kitovu cha kuweza kujumuisha matokeo ya urais cha IEBC katika jumba la Anniversary. Kumbuka kumekuwa na mshike mshike asubuhi kiasi cha kwamba Paul Muite ambaye ni wakili yule wa IEBC akizungumza kwamba baada ya saa moja watakuwa wameweza kulainisha mitambo yao. Kukawa na matamshi vile vile kwamba baadhi ya wale ambao wanaishikilia mitambo yao wako katika bara Uropa, kwa hivyo kutakuwa na labda kusubiri subiri kidogo, lakini hayo ni kana kwamba yametatuliwa. Hata hivyo, Jaji David Maraga amesema kwamba hana uhakika kama ripoti hii iko tayari, ila kwa saa hii moja hadi saa 12 basi huenda ripoti hii ikafika katika mahakama haya ya juu na iweze kuwasilishwa pale na mawakili ama wale wasimamizi wa mahakama kuu ambao waliweza kuteuliwa na mahakama kuu kusimamia, na vile vile maafisa wawili ama maajenti wawili kutoka kila upande wa wale washtaki na vile vile wale washtakiwa ambao ni Uhuru Kenyatta, IEBC pamoja na mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati. Kunradhi. Tumeshuhudia mengi na ndio maana kwa hizi dakika kama 15 zilizosalia hivi 15 nitakuwa na wakili Eric Kivuva ambaye atakuwa ananisaidia kuchambua tu yaliyozungumzwa. Ni mengi pale, sheria ifuatwe, katiba ifuatwe, isifuatwe, zifuatwe kanuni za uchaguzi, haki za mpiga kura ziangaliwe, zisiangaliwe haki za vyama na miungano ya vyama vya kisiasa. Mambo yatakwenda namna gani kwa mujibu wa sheria, ni kipi cha kuzingatiwa? Karibu sana wakili Eric katika Kivumbi 2011.
Asante dokta. Asante sana.
Na tukianza tu katika uwasilisho wa mwanasheria mkuu Githu Muigai, amezungumza kwamba amempatia mawaidha huyu rais wa mahakama ya juu David Maraga kwamba aangalie sheria za uchaguzi na wala sio katiba. Je, mtu aeleweje? Maanake kila mtu anajua hapa Kenya kilele na upeo wa kila kitu ni katiba.
Mkuu wa sheria kile ambacho wanasema ni kwamba katiba ni kigezo ambacho zile sheria zingine zinajengwa juu yake. Yaani katiba ni ule msingi ambao sheria zinajengwa juu yake.
Naam.
Kwa hivyo anasema ya kwamba wakati ambapo hakuna ile confusion ambayo yale ambayo katiba inasema ama ambayo ile sheria ambayo imetengenezwa chini ya katiba inasema, hatufai kuja tukasema kwamba lazima turudie tena kwenye katiba, manake katiba ni msingi, lakini kuna zile sheria ambazo zimejengwa kutokana na katiba. Kwa hivyo anasema tuzingatie sheria kabla ya kuja kwenye msingi, ama pale ambapo toka zile kanuni za ile sheria, ile chemichemi ya sheria yani.
Naam. Ile chemichemi ya zile kanuni. Aha.
Hivyo ndivyo mkuu wa sheria anavyosema.
Kwa hivyo si kwamba katiba tuiweke chini, tuiweke kando, zote zifuatane, ama katiba itatumika wakati gani katika kuamua hii sheria?
Katiba anasema itatumika pale ambapo kuna confusion tuita.
Kuna mkanganyo.
Pale ambapo kuna mkanganyo kwamba hatujaelewa kwamba yule ambaye alikuwa wanatengeneza hii sheria alikuwa ananuia nini haswa.
Naam. Aha. Kwa hivyo ni kama kuitafsiri ama kuichanganua ile sheria ile ya kuongoza sasa uchaguzi.
Pale tunasema kwamba kama kuitafsiri vile ni pale ambapo tunasema ule wakati ambapo tunasema the law is silent. Yaani sheria haijatoka kwa usawa kabisa, iko kimya kidogo, haijatoka kwa usawa kabisa kusema hivi ndivyo tunavyotarajia mambo yatendeke.
Iko kimya kidogo. Naam.
Pale basi ndipo tutakapozingatia zile kanuni ambazo ziko kwenye katiba. Hivyo ndivyo mkuu wa sheria anavyosema.
Tumemuona huyu bwana Omwanza Ombati ambaye alikuwa anawakilisha muungano wa machama cha wanasheria nchini pamoja na Steven Mwenesi, na matamshi ya Ombati amesema kwamba Amerudi kule India na akaangalia akasema kwamba iwapo tutaweza kuomba mawili matatu kule ni kwamba kila uchaguzi unapofanyika wa kuzingatiwa ni yule mtu mdogo. Ameita nikinukuu little man test azingatiwe. Haya vile vile yamejitokeza wakati Ahmed Nasir Abdullahi ameweza kuzungumza pale, alafu vile vile huyu bwana Harrison Kinyanjui ambaye ni mwakilishi wa Michael Wainaina profesa. Lakini alipotoka hapa wengi wamejiuliza pia huyo bwana Harrison Kinyanjui, je, anasimamia upande gani? Manake alikuwa anazungumza ni kana kwamba anatetea IEBC, ila hali yule mteja wake alikuwa anapigania pia kuwa rais. Na yeye akasema kwamba wa kuangaliwa ni mpiga kura, si kwamba ni vyama ama wenye chama kwamba walidhulumiwa. Je, wenye chama na wenye vyama ama na chama chenyewe hawana haki? Haki ni ya mpiga kura peke yake. Ielewekeje hapa?
Unajua pale kile ambacho tunazingatia ni kwamba kati ya mwanachama ama wale wanasiasa na yule mwananchi wa kawaida, nani ambaye ataumia zaidi iwapo sheria itaegemea upande mmoja?
Naam. Aha.
Ukizingatia yale, unaona kwamba yule mtu mdogo ama yule mwananchi wa kawaida ataumia zaidi iwapo sheria haitamlinda. Manake mwanachama na yule mwanasiasa wanazo zile nguvu kulingana na mahali ambapo wako kwenye society yani.
Naam.
Wana zile nguvu za kujitetea, kupata mawakili na mambo kama yale. Ndio maana sasa sheria inazingatia sana kumlinda yule ambaye ni mwananchi. Lakini pengine niseme tu kidogo kuhusu yale ambayo Ahmed Nasir Abdullahi ameguzia kidogo. Alikuwa anasema ya kwamba tusizingatie zaidi yale yaliyotendeka wakati mpiga kura alivyopiga kura. Cha muhimu ni kilicho kwenye kipengee cha 38 kwenye katiba, kwamba mwananchi wa kawaida ana haki ya kupiga kura.
Naam.
Swali ambalo anasema koti inafaa kuuliza ni alipiga kura? Basi kama alipiga kura basi ni sawa, manake haki yake imeshatendwa. Yale yaliyofuata anaita ni mambo ya administrative, yani ni mambo yasiyokuwa ya msingi sana, hayamuhusu mpiga kura.
Ama hayamhusu mpiga kura.
Tunachofaa kuzingatia ama anaiambia koti wanachofaa kuzingatia ni kwamba yule mpiga kura alishafanya ile haki yake, ameshapiga kura. Kwa hivyo yanayofuata si ya muhimu sana. Hivi ni kusema kwamba lazima kuwa na lile swali la mpiga kura alipewa ile environment ambayo ilimwezesha kupiga kura kwa uhaki bila uoga
Na usawa. Bila kutishiwa.
ama bila kutishiwa. Hilo ndo swali ambalo Ahmed Nasir Abdullahi anasema. Harrison Kinyanjui naye akakuja akasema, akauliza lile swali Wanaamerika wanapenda sana kuuliza, where is the smoking gun?
Aha.
Iwapo NASA wanasema kwamba kumekuwa na mambo maovu kadha wa kadha yametendeka, wapi ushahidi wa kuonyesha kwamba kuna mabaya yametendeka?
Naam.
Yako wapi? Ni muhimu tuelewe kwamba Harrison Kinyanjui anamwakilisha yule Wainaina ambaye amekuja kujumuisha kwenye kesi kama rafiki wa koti. Rafiki wa koti kwa kawaida anafaa kutoa tu mwelekeo, maoni yake.
No. Naam.
Lakini pale tunaona ni kama
Lakini huyu bwana nikikumbuka vizuri wakili, ni kwamba mbali na hawa wawili, huyu alijaribu kutaka kuwa rafiki wa koti. Nafikiri kimombo mnawaita amicus curiae.
ndio yeah.
Akakatazwa. Akaambiwa utakuja kama mkereketwa ama mhusika katika kesi hii.
Kweli yule ambaye anaitwa interested party, kweli
Kwa hiyo interested party. Kwa hivyo ni kama pia yuko na misingi yake mbali na Githu Muigai na hawa wanasheria hawa muungano wa sheria. Kwa hivyo pengine labda ndo tunaona achukua misimamo pengine.
ndo manake kweli hapo umenikosoa, ni ukweli kwamba amekuja kama interested party, ambapo lazima pia awe na msimamo fulani, aseme kwamba maoni yangu ni haya, yanaegemea huku, na kwa hivi ni wazi kwamba yanaegemea upande wa IEBC, ambapo wanasema hakuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba kuna maovu yote ambayo yalitendeka.
Naam. Naam. Yanaegemea huku.
Yeah.
Kuna huyu wakili bwana Feroz ambaye ni wa NASA, jina lake la pili ngumu kidogo Norge.
No. Yeah.
Huyu bwana amesema, Ahmed Nasir na wenzake wamesema kwamba mambo madogo madogo yalifanyika. Akauliza, je, haya mambo madogo madogo ambayo hayafai kuzingatiwa yanafaa kuwa kwa faida ya nani? Na ndo swali hili linakuja pia labda kwa faida ya mtazamaji, haki za mpiga kura zinaanza wapi, zaishia wapi? Iwapo pengine kama wanavyosema ama kama zilivyotokezea kura ni kwamba NASA ilipata zaidi ya milioni 6. Je, wale pia wana haki yao na hao wengine waliopiga pia haki yao iliishia wapi? Ndo mtazamaji pengine aweze kufahamu.
Kinachojitokeza hapa ni lazima tujibu maswali kadha wa kadha.
Naam.
Swali la kwanza, mpiga kura alikuwa na mazingira ambayo yanafaa kupiga kura. Kama Mpiga kura alikuwa na mazingira yanayofaa kupiga kura, basi haki zake pale zimetimizwa hadi pale anapofika kwenye kiwango cha kupiga kura, ameshapiga kura, amekwenda zake nyumbani. Hapo nazo zile haki za mwanasiasa ambaye ni mgombea wa kiti fulani, hapo pia nazo haki zake zinaingilia. Na wanasema yule ambaye ndio kama refarii kwenye huu mchezo, hapo pia anahusika kuhusika kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako kwenye ugombeaji lazima wawe wametendewa haki. Na haki ni kusiwe na mtu ambaye ametenda jambo ambalo litamfanya mtu mmoja aumie, ama zile kura ambazo mpiga kura amepiga ziende upande ambao hakupiga.
Naam. Naam. Na je, iwapo mpiga kura atalalamika kwamba wale ambao labda wanaunga mkono NASA kwamba kura yake iliibwa ndio maana mtu wake hakushinda, je, ile si haki yake kwamba apiganie kura yangu ilikwenda wapi? Maanake inasemekana haikufika kule ilikohitajika. Huyu bwana Feroz amesema kwamba baada ya siku 6 walikuwa wanaandika barua hadi siku 6 baadaye baada ya kutangazwa kwa Uhuru Kenyatta kama mshindi, na hawakupatiwa majibu ya zile fomu 11,034A.
Zile fomu.
Hawakujua ziko wapi IEBC kufikia ule wakati. Je, hapo haki yake mpiga kura bado ipo ama imeishia tu kupiga?
Haki ya mpiga kura ipo, na ndio maana wakili Omwanza Ombati analeta ile dhana ya mtu mdogo, na lile jambo ambalo ametaja sana ni kwamba swali tunafaa kujiuliza ama ambalo koti inafaa izingatie ni yule mtu mdogo aliyepiga kura, matokeo ya kura ni vile alivyotarajia ama ni vile alivyowadia yule mpiga kura.
Naam. Naam.
Maanake akipiga kura alikuwa anadhania kwamba kura yake itahesabika na itahesabika kwa usawa kwa upande ambao amepiga kura.
Kweli. Naam.
Hilo ndo swali ambalo tunafaa tujiulize. Kwa hivyo haki ya mpiga kura iko hadi pale ambapo tunaona matokeo yameweza kutangazwa na ni matokeo ambayo hayana kasoro yoyote, kwamba ukiangalia hivi unaona kweli haya ni matokeo ya kweli. Na ndio maana sasa unapata Feroz Norji anapotaja vile vitu vidogo ambavyo wanasema havina uzito wa kuitarajia koti iweze hata kuzingatia, anauliza
Ama kubatili uamuzi na matangazo yale.
mambo kama yale.
Naam.
Anauliza hivi vitu vidogo vidogo ambavyo mnasema havina maana vimemfaidi nani?
Naam.
Na iwapo vitu vidogo vimeingia vikafanya yule mtu mdogo ambaye alipiga kura amepigia mtu fulani lakini amedhulumika, manake zile kura hazikwenda kule ambako aliweka, basi pale kuna swali la msingi ambalo lazima koti izingatie.
Akadhulumika. Mwisho kabisa kabla kuchukua pumziko, tunatarajia kwamba saa 1 utaletwa ule ushahidi ambao NASA waliusubiri sana kwa hamu na hamumu katika kudurusu ile mitambo ya IEBC. James Orengo alikuwa na lalama mchana kabla ya kuchukua pumziko kwamba wamekatazwa, hawajapatiwa nafasi vilivyo. Je, iwapo baada ya kutoa ushahidi ule hawatakuwa wanaridhia, watasema wamenyimwa nafasi, itakuwaje? Muda utaongezwa warudi tena ama mambo yatasonga tu?
Pale naweza nikasema tutaachia uamuzi wa koti, lakini pia lazima tuzingatie kwamba hii kesi ya presidential petition ina muda wake ambao lazima iamuliwe. Unaona kwamba wamekuwa wakisikiza hii kesi bila kupumzika yaso. Ni kama usiku na mchana, usiku na mchana, manake katiba imetoa siku 14 ambao lazima hii kesi iwe imeisha na imeamuliwa.
Naam.
Kwa hivyo italingana na koti kwa mtazamo wao wataweza kutoa uamuzi kwamba maybe waongeze muda kidogo ama waseme kilichoko ndicho tutakachofanya kazi nacho.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana. Bila shaka ni Eric Kivuva ambaye ni wakili wetu kwa sasa hapa kwenye Kivumbi 2017, tukiwa tunataraji mwendo wa saa 1 ushahidi zaidi utaletwa kwa mujibu wa maombi na madai ya NASA katika mahakama ya juu ili tuweze kuangalia mambo yatakwenda namna gani.
Asante sana.
Kumbuka kabla ya mahakama ya juu kuchukua pumziko, Githu Muigai ambaye ni mwanasheria mkuu alikuwa amezungumza, hawa wakiwa ni wale wakereketo ambao walitaka kujumuishwa ama ukipenda marafiki wa mahakama, pamoja na muungano wa machama cha wanasheria nchini pamoja na wengine ambao walikuwa washawasilisha tayari misimamo yao na kutetea kwao kesi hii, haswa akiwa ni mawakili wake Uhuru Kenyatta. Nitachukua pumziko mie kwa sasa, lakini Zubeida Koome atakuwa anaingia katika muda usio mrefu. Atakuwa anasukuma hili gurudumu hadi mida ya saa 2. Atakuwa vile vile na wageni wengine mbali na Eric kuweza kujadili zaidi mambo yako namna gani na kufuatilia haswa tukirudi saa 1 ni kipi kitakuwa kinajiri katika mahakama ya juu.
Endelea kutazama KTN News na Kivumbi 2017. Mie ni Lofty Matambo.